Kanisa la WCC pamoja na baraza la wazee kwa pamoja leo linashukuru Mungu kwa tukio kubwa la kihistoria, kumweka wakfu askofu mteule na mchungaji kiongozi wa makanisa ya Warehouse Christian Center, yani WCC.
Nikutie moyo kuombea familia yako. Huwezi kujua lini na wakati gani. Mama aliyesimama hapa, babu yake ndio wale ambao waliokuwa tunaita waasisi wa kanisa la Assemblies of God, ambao walitumika na wakaenda mpaka Malawi kwenda kutafuta missionary wakuja kuanza kazi hapa kutumika pamoja nao. Kwa hiyo bado maombi, yule mzee alishatangulia, lakini naona maombi yale yanaenda yanazunguka sasa yanampata Subira. Niombe kuona wangapi wanampokea Subira kuwa mchungaji wao kiongozi.
Uteuzi huu umetokea mara baada ya Mungu kumpumzisha askofu mkuu wa makanisa ya Warehouse Christian Center, mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi, na Mungu kumteua mchungaji Subira Mitimingi kuwa mwangalizi mkuu wa makanisa ya WCC.
Napenda nisome neno hili kwako Subira katika Timotheo wa pili mlango wa 4, na kuagiza mbele za Mungu na mbele za Kristo Yesu atakayewahukumu walio hai na waliokufa kwa kufunuliwa kwake na kwa ufalme wake. Lihubiri neno. Narudia kusema kwako, hubiri neno. Uwe tayari wakati kufaao na wakati usiokufaa. Karipia, kemea, onya kwa uvumilivu wote na mafundisho. Naomba tutulie kidogo. Naomba nirudi katika kitabu cha Joshua sura ya kwanza. Ikawa baada ya kufa kwake Musa mtumishi wa Bwana, Bwana akamwambia Joshua mwana wa Nuni mtumishi wa Musa akasema, Musa mtumishi wangu amekufa. Haya basi, ondoka, vuka mto huu wa Yordani, wewe na watu hawa wote, mkaende hata nchi niwapayo wana wa Israeli. Kila mahali takapokanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa ninyi, kama nilivyomwapia Musa, tangu jangwa hili la mlima huu Lebanoni mpaka mto ule mkubwa, mto wa Frati, nchi yote ya Wahiti, tena mpaka bahari kubwa upande wa machweo ya jua. Hapo ndipo patakapokuwa mpaka wenu. Hapata kuwa na mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Sitakupungukia wala sitakuacha. Uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakaowarithisha watu hawa nchi hii niliyowapia baba zao ya kwamba nitawapa. Uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie utenda sawasawa na sheria yote niliyoamuru Musa mtumishi wangu. Usiache kwenda mkono wa kuume au wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendako. Subira, yazingatie maneno haya, uwe hodari kama Mungu alivyokuwa pamoja na Peter, ndivyo atakavyokuwa pamoja na wewe. Uwe hodari, usijiangalie kwamba wewe ni mwanamke. Jiamini kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu, na ujitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu, mtendakazi usiyekuwa na sababu ya kutahayari, Ukitumia kwa halali neno la kweli. Uwe hodari na moyo wa ushujaa. Hubiri neno. Uwe tayari wakati unaokufaa na wakati usiokufaa. Panapo kupasa kukemea, kemea. Panapo kupasa kukaripia, karipia. Lakini katika uvumilivu wote na katika mafundisho. Naomba tuelekeze mikono yetu hapo wote. Na kama tunampokea mchungaji wetu kuwa mchungaji wetu kiongozi, tumuombee neema ya Mungu. Baba, katika jina la Yesu aliye hai, mesimama katika madhabahu ya Bwana mchana wa leo kwa ajili ya mtumishi wako ambaye Bwana umemwinua tena baada ya kumpumzisha mtumishi wako Peter, na umemwinua Bwana mtumishi huyu ili Bwana aweze kutumikia, aweze kusimama kuliongoza kanisa lako Baba, katika jina la Yesu aliye hai, namuweka wakfu mbele zako Bwana. Naomba mafuta ya upako wa nguvu za Roho Mtakatifu Bwana zikashuke zikamiminike katika maisha yake Bwana, kila asimamapo nguvu ya uweza na madhihirisho ya nguvu za Roho Mtakatifu shabakaka. Kibali chako Baba kiwe juu yake siku zote za maisha yake Bwana, asimamapo Mungu wa mbinguni asimame na kibali chako na upako wa nguvu. Rabashaka rekababobo shandarabo rokobobobo sakainaraba rekenalabo huku. Sasa Baba, namuweka wakfu rasmi na kumsimika mbele zako mtakatifu kuwa mtumishi katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na wote tuseme amen. Bwana Yesu asifiwe. Naomba simame. Ni heshima yangu wakati huu kumtambulisha rasmi mchungaji kiongozi wa kanisa hili, Subira Peter Mitimingi. Mungu akubariki.
Mara baada ya askofu mkuu na mchungaji kiongozi mpya kuteuliwa na kuwekwa wakfu, wachungaji na wazee walikuwa na haya ya kusema.
Asante sana ndugu mtazamaji, sisi kama jopo la wazee wa kanisa la WCC makao makuu hapa Mbezi Beach, Dar es Salaam, tumebarikiwa sana na hii shughuli iliyokwenda kufanyika ya kumsimika na kumweka wakfu mchungaji kiongozi Subira Mitimingi. Tumebarikiwa sana, na kama wazee tunatamka na kusema kwamba tupo tayari kushirikiana naye, kumpa ushirikiano wa kila namna, na tupo tayari kumtii kwa sababu ni kiongozi, na ili kusudi tuweze kuitenda kazi ya Mungu pamoja na kuhakikisha kwamba kazi ya Mungu inasonga mbele kama vile tulivyomtii mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi, naye pia tutamtii na kumsikiliza na kufanya kazi pamoja naye na kuwa tayari wakati wowote atapokuwa anatuhitaji, kumpa ushirikiano wa hali ya juu. Asante sana.
Na hapa tena niko na mama mchungaji au mama Bishop Florian Katunzi ambaye ni mmoja wa marafiki wa karibu sana wa Dr. Peter Mitimingi kipindi cha uhai wake, na leo pia amekuja kujumuika nasi kwenye ibada hii ya kumweka wakfu mchungaji Subira Peter Mitimingi kama askofu na mchungaji kiongozi wa WCC. Na atuambie ibada ya leo ameipokea vipi na amebarikiwa kwa kiasi gani?
Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya wema wake na fadhili zake. Hakika kuondoka kwa mtumishi wa Mungu Peter Mitimingi, hawakuondokewa kanisa au familia peke yao, tumeondokewa na sisi wote, kwa sababu amekuwa ni baraka kwetu. Na pia amekuwa baraka kwangu mimi nikiwa ni kiongozi wa idara ya wanawake, mkurugenzi ngazi ya jimbo. Kila mara nilimwalika, hakuchoka kuja, alikuja kila wakati, hakuchoka. Mara nyingi nimekuwa kiongozi miaka 7 nikiwa Nimekuwa kiongozi miaka 10, hakuniacha. Kwa hiyo amekuwa ni sehemu ya familia ya karibu, na kumwalika ikaja ikawa ni rafiki wa mchungaji na akawa ni rafiki wa mume wangu, ikawa ni familia kila wakati kwenye makongamano wanaalikana, mara tunamwalika kanisani kwetu naye anatualika kanisani kwake. Kwa hiyo ni sehemu ya familia kabisa, family friend. Tunamshukuru Mungu ametupanulia hozi kupitia Peter Mitimingi, ametukusanya leo makanisa mbalimbali, walikuwepo maaskofu mbalimbali, ametufanya kuwa familia moja. Namshukuru Mungu sana. Kwa kuhusu mama yetu, mimi najua wanawake hatushindwi. Wanawake ni mashujaa. Mama huyu atafanya mambo makubwa na ya ajabu mpaka dunia itashangaza. Wako wanawake wengi mashujaa katika Biblia, wanatajwa kina Debora. Waliposhindwa wanaume, mwanamke alipoinuka akaweza. Kwa hiyo mimi namtia moyo, namwambia asiogope, mkono mwema wa Mungu utamvusha, mkono mwema wa Mungu utamshika. Mume wake hakujenga, atajenga. Mume wake hakufanya ambacho alikokwamia, atafanya. Na sio tu kama aliishia labda naenda Bagamoyo, mama atafika Tanga. Maana yake Mungu atampa hatua 10 mbele, atampa hatua 50 mbele, atampa hatua 100 mbele, kwa sababu Mungu anatuamini wanawake. Wanawake sisi tumepewa dhamana kubwa kuleta kuwa mlango wa watu duniani, na tukifanya kitu hatushindwi. Mungu ni mwema, atamtetea, atampigania, kwa kuwa imeandikwa katika kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari wa 10 kwamba hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake, atamtetea. Baada ya leo ilikuwa ni baraka, nimefurahi, nimekutana na baba yetu mtumishi wa Mungu, amefundisha kama neno la imani. Tumetiwa nguvu jinsi gani ya kutambua kusudi la Mungu katika maisha yetu na kulitumikia. Kweli nimebarikiwa. Mungu awabariki, Mungu akumbatie kanisa, Mungu awashike, Mungu awalinde, na mama amwezeshe, ampe miaka mitimilifu, aone mema ambayo mume wake ameanzisha. Mimi naona kazi nzuri alishaifanya mwalimu na mwalimu na mchungaji Peter Mitimingi. Mama sasa hivi anatembea juu ya msingi uliojengwa, barabara ilishachongwa, yeye sasa hivi anatia lami. Mungu ambariki, amshike, tuko nyuma yake tunamuombea, atamfanikisha. Katika jina la Yesu. Hatutachoka kuja, kila wakati tutakuja kwa sababu hapa ni nyumbani. Yesu ametufanya kuwa familia moja. Mungu awabariki kanisa, awafariji, awakumbatie, muonie mamoja, mpendane, mtaona mkono wa Mungu mwema ukiwafanikisha. Shalom, shalom, mbarikiwe.
Niko hapa na mchungaji Francis Saliboko, ni mmoja wa watu wa karibu sana na marafiki wa karibu sana wa familia ya Dr. Peter Mitimingi, na mara kadhaa aliwahi kufika hapa kanisani kwetu na akawahi kupanda madhabahuni. Alipewa nafasi hiyo na mchungaji Peter Mitimingi kufundisha mambo mengi, hata kuhusu uzinduzi wa home cell na zoni. Yeye ndo alifanikisha hili jambo. Naye atuambie kuhusu ibada ya leo ambayo ameona si vema mpaka amefika mahali hapa. Atuambie amelipokea vipi kwa mchungaji Subira Peter Mitimingi kuwa kama askofu na mchungaji kiongozi wa WCC.
Asante, asante sana dada yangu mtumishi wa Mungu. Kwanza namshukuru Bwana Yesu kwa nafasi ambayo umenipatia, na kwa kweli ibada ya siku ya leo ilikuwa ni ibada ya kiungu kabisa na ni mpango wa Mungu kabisa, najua kwa hili ambalo limefanyika leo, kwa sababu ukichukulia kwamba mtumishi wa Mungu Dr. Peter Mitimingi alikuwa yuko karibu sana na mke wake, na naamini kabisa kwamba kuna vitu vingi ambavyo hata kama alikuwa hajui kama ataondoka kipindi hichi, lakini kuna vitu vingi ambavyo alikuwa anaviimpart, wengine wanasema alikuwa anaviweka ndani ya mke wake. Kwa hiyo mimi naona kabisa kwamba kwa mtumishi wa Mungu Mama Subira Mitimingi siku ya leo kuwekwa wakfu kuwa kiongozi, mchungaji kiongozi wa huduma hii ni jambo la kiungu kabisa, wala sio jambo la kibinadamu, wala sio jambo la kupepesa macho, kwa sababu hata ukiangalia katika Biblia utaangalia kwamba hata Elisha, Elia alipotaka kutafuta mbadala wake alimchagua Elisha. Kwa nini? Kwa sababu ni watu ambao wako karibu sana. Hata ukiangalia pia Musa na Joshua, Musa Alimwachia kijiti Joshua kwa sababu Joshua alikuwa yuko naye karibu sana. Kwa hiyo ukiangalia hata ule ukaribu wa kama mke na mume, na hata sio hivyo tu, lakini pia hata ukiangalia mama yetu pia ni mtu ambaye ana hofu ya Mungu, ni mtu ambaye ana roho ya Mungu ndani yake, ambayo kama ukiwa rohoni unajua kabisa kwamba huyu ni mtu ambaye anaweza akapokea kijiti na akatuvusha kanisa hili na kulipeleka sehemu ambayo Bwana Yesu mwenyewe anaitaka.
Mshukuru Mungu sana kwa ajili ya mchungaji kiongozi Subira Peter Mitimingi. Tumefarijika kwa sababu mchungaji Subira Peter Mitimingi ameanza maono akiwa pamoja na muasisi ambaye ni Dr. na Mwalimu Peter Mitimingi, ambaye sasa amemaliza kazi kwa ushindi. Kwa tuna furaha na kushangilia kwa sababu ya maono yalivyoanza, na Subira Peter Mitimingi alianza pamoja na baba. Kwa hiyo anajua mambo mengi, ana experience, ana uwezo mkubwa sana. Na hata ukiangalia wakati wa uhai wa muasisi Dr. Peter Mitimingi, baba yetu ambaye amemaliza safari, ni kwamba alikuwa anawekeza mambo mengi sana ya kiuongozi kwa Subira Peter Mitimingi. Tukienda kwenye makongamano ya viongozi, tunaona majukumu mengi alikuwa akiyashikilia. Hata ukiona kuna makongamano mengi, tumesikia hata ushuhuda kutokea kwa mke wa mchungaji Katunzi, amesema kwenye yale makongamano aliyokuwa akiyasimamia Dr. Peter Mitimingi, ameona ule uwezo uko ndani ya Subira Peter Mitimingi ya kwamba bado na yeye atahitajika kwa ajili ya kusukuma hiyo kazi. Lakini bado hata wakati baba yetu akiwa hai, tunakumbuka kabisa kulikuwa na mikutano mikubwa ya kimataifa kule Marekani. Walikuwa wanahitajika wachungaji au maaskofu ambao wanaweza kwenda kuwakilisha maaskofu huku nchini Tanzania. Tuliona kwa macho yetu Subira Peter Mitimingi aliteuliwa na maaskofu kwa ajili ya kwenda kuwakilisha kule Marekani. Hiyo ni nyanja ya kimataifa, lakini ndani ya Tanzania bado Dr. Peter Mitimingi alikuwa na uwezo, anafanya semina labda yuko Mwanza, lakini Subira Peter Mitimingi anaenda kusimamia matawi yetu ya WCC kule Mbeya. Kwa hiyo ana uwezo mkubwa. Tunamshukuru Mungu kwa sababu ni kiongozi ambaye amepikika na ameiva. Kwa hiyo hatuna wasiwasi, tuna furaha katika hilo, na sisi kama wachungaji wasaidizi tutaonyesha ushirikiano wa kusimama pamoja na mchungaji kiongozi mpaka haya maono yatakapofikia kwenye kile kiwango ambacho Mungu alikiachia ndani ya viongozi wetu.
Praise the Lord. My name is Pastor Julie Nyange, Children's Church Pastor. I've got some few things to say about Pastor Subira Mitimingi. You know, God has got vessels. God has got so many people. So if Dr. Peter Mitimingi's work ended, but God has raised up somebody, a very powerful person. So I want to say that today it was a wonderful service, Thanksgiving service, and I thank God for Pastor Subira. She is an anointed woman of God, powerful woman of God. She knows what was happening. She was she was the partner in this ministry with Pastor Dr. Peter Mitimingi. So she's the right person. God has given us the right person. God has given us somebody we can move forward. She's zealous about the work of God. She loves God. She loves the work of God. And I know WCC will go forward, will go higher levels, because she knows what everything is all about. And I know God, whom she serves, will be on her side. He will support her and she'll go on and on. And I thank God for her because of that.
Mchungaji kutoka tawi la Kigamboni, ningependa tuambie mara moja kwamba anazungumziaje tukio la leo la kuwekwa wakfu kwa mchungaji Subira Peter Mitimingi.
Namshukuru Mungu. Kwa majina naitwa Mchungaji Mukendi, kanisa la WCC Kigamboni, Gateway to Heaven Parish. Kwa kweli siku ya leo ni siku kubwa sana kwa kuwa Mungu anaendelea kuwa mwaminifu. Na Mungu ana mbinu tofauti, ana mbinu mbalimbali, na Mungu anasema nasi kwa njia mbalimbali. Kama neno la Bwana linavyosema katika kitabu cha Waebrania sura ya kwanza mstari wa kwanza kwamba Mungu alisema na sisi kupitia njia mbalimbali na kwa namna mbalimbali, kupitia manabii, kupitia mitume. Na Mungu anaendelea na kufanya kazi yake Kwa sababu Mungu kwenye akiba yake kuna watumishi na kuna vipawa. Na siku ya leo tumeona kwamba katika reserve ya Mungu, katika hazina ya Mungu kulikuwa na mtumishi, na mtumishi huyu watu wengi walikuwa hawajui kwamba siku ya leo atawekwa wakfu kama kuwa mchungaji kiongozi wa kanisa la WCC makao makuu. Tunamshukuru Mungu kwa kuwa mama yetu Subira Mitimingi anafaa na ni mtumishi wa Mungu, ana uzoefu, ana wito na ana upako. Na leo ilikuwa ni uthibitisho kwamba Mungu amemwita kwa kusudi maalum. Tunamshukuru Mungu kwa tukio hii na tuko na utayari wa kumuunga mkono, kumuombea na kusimama pamoja naye, kutumika chini ya mafuta yake na kusonga mbele katika kazi ya Bwana.
Je, kwa haraka una lipi la kuambia wana WCC kutoka Kigamboni na wana WCC kwa ujumla? Kwa haraka tu.
Kwa haraka napenda kuambia wana WCC Kigamboni tawi nayoiongoza mimi na WCC kwa ujumla, matawi zetu zote na washirika wa WCC, hata wale wanafuata kwenye mitandao wote ambao wanakuja katika hiyo kanisa pa nafasi ya Mbezi Afrikana, niseme Mungu yuko WCC. Mungu bado yupo kazini na mkono wa Bwana yuko kazini, yuko juu ya mtumishi wake na juu ya watumishi wote wa Mungu wa kanisa ya WCC. Tuwe na furaha, tuwe na imani. Neno la Bwana linatuambia kwamba mfurahi na tena mfurahi. Hatuwezi kuzuia mipango ya Mungu na njia za Mungu hazichunguziki. Hatujui kwa sababu gani tukio hii imekuja kwetu kwa muda huu, mbali Mungu alijua, kwa sababu Mungu anatangulia kujua yote. Na watia moyo, nasema tufanya kazi kwa uaminifu, kwa kuwa tuliyemwamini ni Yesu Kristo ambaye amefufuka katika wafu, na tunaamini kwamba tunaendelea kutumika katika kusudi la Mungu la kutangaza na kushuhudia Injili kwa ajili ya kuokoa watu wengi na watu waje kwa Yesu, kwa sababu tuko katika safari. Mtumishi amemaliza safari yake na sisi tunaendelea na kazi ya kusudi la Mungu. Hivi muda wetu ukifika, sisi pia tutafika kituo chetu na tutaondoka. Mbali kuna siku ya mwisho, siku ambayo tutaonekanika, tutaitwa mbele ya kiti cha Bwana kwa ajili ya kupewa taji, kwa ajili ya kupewa zawabu baada ya kufanya kazi katika Bwana. Tutumike kwa uaminifu, tutumike katika na nguvu yetu kwa moyo, kwa kuwa Mungu yupo bado kazini.
Nashukuru kwa majina, naitwa Mchungaji Abel Budeba, natokea Mipeko Mkuranga, mkoa wa Pwani. Ni tawi la WCC makao makuu mahali hapa. Ninashukuru kwa kuwekwa wakfu Subira Peter Mitimingi kuwa mchungaji wetu kiongozi kwa siku hii ya leo. Ni tukio la heshima ambalo Mungu alilijua kabla ya misingi ya ulimwengu haijaumbwa, kwa sababu Bwana amemtoa Askofu Peter Mitimingi, lakini sasa kijiti amekipokea Subira Peter Mitimingi. Ninaamini kwamba kazi ya Mungu itasonga mbele na kuendelea mbele, haitarudi nyuma. Namrudishie Mungu sifa na utukufu kwa kazi ambayo ameipokea Subira Peter Mitimingi. Inabidi tu kwamba tuzidi kumwombea, na hasa hasa wana WCC kule ninakochunga Mipeko, wilaya ya Mkuranga, mkoa wa Pwani, tuzidi kumwombea mama huyu asimame pamoja na kazi ya Mungu na azidi kutuongoza kwa yale ambayo aliyapokea kutoka kwa mchungaji Peter Mitimingi ambaye Bwana amemtoa, na sisi sasa tuyapokee kutoka kwake ili aendeleze maono haya na mpango huu aliokuwa nao Mungu kupitia maisha yake Subira Peter Mitimingi.
Amina. Namshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo ambayo ni siku ya pekee sana kwa ajili ya kazi kubwa ambayo Mungu amefanya kwa ajili ya kutupa kiongozi wetu ambaye atasimama kwa ajili ya kuongoza kanisa hili la WCC Warehouse Christian Center Subira Mitimingi. Tunamshukuru Mungu ambaye amefanya kwa ajili ya kutupa huyu kiongozi ambaye atasimama kama Joshua. Baada ya kuondoka Musa, Joshua alisimama akaendelea kuliongoza kundi la wana wa Israeli. Tuna imani kubwa kwamba yale yote ambayo mtumishi wa Mungu Peter Mitimingi alikuwa ameyaweka kama msingi, yote yataendelea kwa kipindi hiki, tukifanya ushirikiano na mtumishi wa Mungu ambaye amewekwa wakfu leo kama kiongozi wetu na askofu wetu wa kanisa la WCC Tanzania na nje ya Tanzania. Kwa hiyo ninawaambia wa na WCC wote Tanzania na sehemu mbalimbali Kwamba tumuamini na tumpe ushirikiano, tuendelee kushirikiana naye ili kazi ya Mungu iendelee kusonga mbele, na kama alivyotuelekeza kiongozi wetu aliyetangulia kwamba maono yanayotoka kwa Mungu ni maono makubwa, alafu hata kiongozi aliyeanzisha kifa, hayo maono hayawezi yakafa, yataendelea kusonga mbele. Tumpe ushirikiano ili kazi ya Mungu iendelee kusonga mbele katika mikoa mbalimbali na sehemu mbalimbali. Bwana aendelee kuonekana kwa ajili ya kuifanya kazi yake. Ninamshukuru Mungu sana kwa tendo kubwa ambalo amelifanya leo kwa ajili ya kutupa kiongozi wetu ambaye tutasimama pamoja naye ili kazi ya Mungu iendelee kusonga mbele. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Tuendelee kumuombea, tuendelee kumtia moyo ili Bwana aendelee kumuinua na Mungu aendelee kumwezesha kwa kazi kubwa ambayo Mungu amempa leo aendelee kuifanya katika Tanzania na nje ya Tanzania pia.
Kanisa la WCC makao makuu na matawi yote nchini Tanzania, tunamshukuru Mungu kwa uteuzi huu. Jina la Bwana libarikiwe.
Ibada zetu za wiki. Jumapili, ibada ya kwanza ni kuanzia saa 1 kamili mpaka saa 3:30 asubuhi. Ibada ya pili ni kuanzia saa 4 kamili mpaka saa 7 kamili za mchana. Jumanne ni kuanzia saa 10 mpaka saa 12 kamili jioni. Kanisa letu lipo Mbezi Beach, barabara ya Bagamoyo, Afrikana, kituo cha Rafia. Wote mnakaribishwa.